Tufanye nini? Tutakapojiuliza suala hili, kutazalikana masuala mengine mawili kabla. Suala la kwanza, madha kabla Ramadhani, kabla ya Ramadhani kulikuwa na maandalizi sampuli gani? Kisha kutakuwa na suala lingine la pili, madha fi Ramadhani, katika Ramadhani tulitenda nini? Haya masala mawili ya nyuma, kila mmoja ana kumbukumbu zake, anajua kwamba madha kabla Ramadhana wa madha fi Ramadhana, kabla ya Ramadhani tulikuwa na maandalizi sampuli gani, na ndani ya Ramadhani tulitenda mazuri yapi? Tuna dhana nzuri kwamba tulikuwa na maandalizi mazuri na tulitenda mazuri katika Ramadhani. Twatarajia insha Allah taala Mwenyezi Mungu atakuwa ametukubalia, na penye pengo pengo amepaziba, na kwenye makosa tumesamehewa. Tuje madha baada Ramadhani, baada ya Ramadhani tufanye nini? Suala hili litajibiwa na aya moja iliyomo katika Suratul Baqara 266 kama sikukosea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipiga mfano ambao mfano ule unaweza kuwa hai na ndivyo ilivyo uwe hai katika maisha yetu. Mungu anasema, ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli thamarat wa asabahu al-kibaru wa lahu dhurriyyatun du'afa'u fa asabaha i'saru fihi narun fahtarakat kadhalika yubayinu Allahu lakum al-ayat la'allakum tatafakkarun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya hii, ayawaddu ahadukum, je, yuwatamani mmoja wenu? Wadda katika lugha ya Kiarabu ni kutamani. Wadda huja kulitamani jambo ambalo ni zito kuwezekana, au kulitamani jambo ambalo kwamba silo, hata ukalitaka lina madhara katika maisha yako. Ndio kisoma wadda katika Qur'ani utaona yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi, atatamani mujrim, ingawa haiwezekani, lakini atatamani liwe hilo. Waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani kwamba nyinyi mupake mafuta kwa mgongo wa chupa na wao wafanye hivyo. Sasa wadda ni kukitamani kitu ambacho ni uzito kukifikia au kina madhara katika maisha. Ayawaddu ahadukum, Mungu anatupigia mfano ambao yataka tuzingatie sana, kwamba yuwatamani mmoja wenu antakuna lahu jannatun min nakhili, awe na bustani au shamba la mitende, wa a'nabin, na mizabibu. Mmoja wenu yuwatamani awe na shamba la mitende, mizabibu, tajri min tahtiha al-anhar, shamba lile chini yake kunapita mito, bimaana ni zuri, lina rutuba, mitende yake, mizabibu yake inanawiri. Mungu akasema lahu fiha min kulli thamarat, katika bustani hilo huyo mtu ana kila aina ya matunda ndani. Tuache mfano wa mitende na mizabibu, tuje kwetu huku. Kuna watu vuka sehemu ya pili kulima kule, ikawa lile shamba lake lina kila aina ya matunda humo ndani, maembe tena hadith wala haraj, yale majina myajuao, sijui kina ngowe, kina masikio punda, kina nani.
Wote wamo mle ndani ile shamba. Na lahu fiha min kulli thamarat, anayo katika hilo shamba lake kila aina ya matunda, kila aina ya machungwa, kila aina ya maembe yamo. Mtu huyu ambaye twamzungumza, wa asabahu alkibar, akapatwa na uzee, akawa ni mtu mzima. Baada ya utu uzima, walahu dhurriyatun dhuafau, kwa bahati mbaya akachelewa kuzaa. Dhurriyatun dhuafau bimaana watoto wadogo, si watoto wagonjwa. Dhurriyatun dhuafau, ana watoto wadogo wadogo, na yeye ni mtu mzima. Alipokuwa katika hali ile, na twajua mtu mzima huwa ana vitu viwili vikubwa katika maisha yake, ana pupa na ana hofu. Mtu mzima huwa ana pupa, ataka apate ili kimfae, kwa sababu hawezi tena kuchuma. Kisha ana hofu kisimtoke, hatuweze kukipata tena. Kwani mtu mzima ndio tamuona mtu mzima hata kutumia huwa ni kazi, mpaka achungulie, ainue, abambue, atizame, arudishe, aushauri moyo kutoa, kwa sababu kikitoka kutakuja kingine tena. Suala ni hilo, kitapatikana? Njia za kupatikana zipo, nguvu za kupata zipo. Sasa mtu mzima huwa ana hofu ya kutumia na ana pupa ya kupata ahifadhi. Sasa shamba hili tunalozungumza hili lina mitende, lina matunda, lina kila aina ya mazuri. Ule mzee mtu mzima baada ya utu uzima si tu, walahu dhurriyatun dhuafau, ana watoto wadogo wadogo ambao wahitajia malezi yake. Katika hali hii, wazee wangu wapendwa mnaonisikiliza, Mwenyezi Mungu asema fa asabaha isarun fihi narun fahtaraqat. Huyo bwana ni mtu mzima, wamuona hapa, vijana wale wadogo wadogo wa kule mwaona wakitizia, mwangalia ule mtu mzima. Upande wa kulia mwaliona shamba lake lile lina matunda mazuri, lina maembe, lina kila kitu, na mtu mwenyewe mumwona mtu mzima taabani yuko hapa amekaa. Kwa taswira hii Mwenyezi Mungu asema le shamba fa asabaha isarun fihi narun fahtaraka, kukaja isar. Isar ni upepo wenye kubeba moto. Sasa isar fihi narun ni dhikru lkhas baada al-am, kwa sababu isar lugha ya Kiarabu huwa ni upepo uliobeba nini? Uliobeba moto. Lakini Mungu akataja tena fihi narun, katika hiyo isar ambayo isar yenyewe tayari imebeba moto, ule upepo mkali ule, ndani yake mna moto. Punde si punde, fahtara, shamba likateketea, lile lenye matunda, lile ambalo lanawiri, lile lenye jannatun tajri min tahtiha al-anhar, lile ambalo kwamba lahu min kulli fiha min kulli thamarat. Kadhalika yubayinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Mwenyezi Mungu asema hukumu kama hii Mwenyezi Mungu anawekea wazi wazi zile dalili zake ili mupate kufikiria na kuzingatia. Safari moja Sayyiduna Umar ibn Khattab alikuwa amekaa na masahaba wenzake, akaisoma hii aya, akawauliza, mumefahamu nini katika hii aya? Wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ni wajuzi zaidi. Akasema hilo nalijua kwamba Mungu na mtume ni wajuzi, hilo sina shaka nalo, nalijua.
Mumefahamu nini? Ndilo ambalo nalo litaka kujua. Ikiwa yoyote yuko aliyofahamu, basi haya aeleze. Turjuman hadhihi lumma Abdullah ibn Abbas alikuwako,